MBH Ministry.
Tazama kule.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nina.
Amen. Kwa majina naitwa Hajiri Mwasomola.
Ndio.
Nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 6 kuja hapa ibadani na somo ilikuwa nguvu ya kuendelea tena.
Ndio. Ah. Ndio.
Na siku wakati nipo katika ibada nilikuja na binti yangu, nilikuja na familia nzima.
Ndio.
Na sio ukanifanyia maombi baba, ukaniambia unaona roho ya mauti ndiyo juu yangu mimi hapa.
Roho ya mauti. Aha.
Lakini ukanifanyia maombi ile Jumapili tarehe 8, tarehe 9 nilikuwa nyumbani na fua pale.
Ndio. Ah. Ah.
Katika kufua kuna umeme pale, yani nilipopanga ni barabarani, kuna gari huwa zinapita.
Ah. Aha.
Sasa nimefua na mpangaji mwenzangu, kuna gari kubwa ikapita. Ilipopita pale ikavuta nyaya za umeme, ikavuta nyaya za umeme, ikatokea kama radi shoti, yani kubwa.
Yes. Ikafuta nyaya ya umeme. My God.
Tupo pale tukaduaa, nyaya zikavuta zote kuvuta, gari kazidi kuendelea.
Aha.
Basi kwa tunakimbia kimbia ndio kusalimika pale
My God. My God. Na hiyo gari lilipita likaathiri mpaka nyumba zenu.
mpaka nyumba zote umeme ulikatika wote ghafla, na nyaya ikafunga barabara, nyaya zote zikawa zimesambaa pale barabarani.
Hebu kumbuka, nimemwambia naona roho ya mauti. Alafu kesho yake anashangaa gari linapita. Yaani amenusurika kupata kifo kwa siku hiyo. Mungu wa madhabahu kama amemtayarisha mapema. Hebu tazama mtu wa Mungu. Nini kikatokea baada ya hapo?
Kwa nashukuru Mungu nimepona, maana radi ilikuwa yani moto ule wa umeme ulikuwa mkubwa sana pale, singeweza kupona kwa sababu kila nikitaka kwenda hivi naona ni ule umeme uko usoni mwangu, nikitaka kwenda hivi ni umeme.
My God. Oh.
Kwa hiyo katika ile njia kupenya pale ni neema za Mungu, la sivyo ningekuwa sasa hivi ningesema kitu kingine.
My God. Shetani anaweza kuwazia yaliyokuwa mabaya juu ya maisha yako mpaka ukachanganyikiwa. Anaweza kupanga kitu ambacho kutakiwa kitokee kwenye maisha yako katokea. Mungu amekuponya na umekuwa salama. Kitu kingine.
Amen baba. Ushuhuda wa pili, siku wakati umekuja na binti yangu, umemwombea ukawa umesema hapa katika madhabahu kuwa unaona nguvu za giza yule binti anatumiwa, ambazo akaa ukamuuliza akaa ameota ndoto.
Ndio. Aha. Ndio.
Baadaye nimekaa, yeye akaa ameondoka na familia kwenda likizo kwa mama yangu Kibaha.
Ndio.
Nikaa nimebaki. Kati yupo kule Kibaha, akamwambia mama, mwambie dada anichukulie namba za simu zipo kwenye pochi.
Ndio. Aha.
Basi ile siku ya kwanza mimi nikaa nimepuuzia. Siku ya pili mama akaniuliza tena, akasema binti anasema muangalizie karatasi ipo kwenye wallet yake.
Ah. Ah. Aha.
Basi nikarudi kazini nikaangalia kwenye wallet. Baada ya kuangalia kwenye wallet, kitu nilichokutana nacho nikashtuka.
My God.
Nikakuta karatasi imefungwa dawa ambayo ni hii hapa.
Aha. My God. Hebu fungua watu waone.
Baadaye ya kumuuliza binti nikamwambia hii dawa ni ya nini? Akasema mama yangu alinipa hii dawa ni ya kichwa. Nikamwambia ni ya kichwa, mbona hujaniambia?
My God.
Akasema ni mama aliniambia nikiumwa kichwa niwe na lamba hiyo.
Weka chini hapo, weka hapo chini.
Basi nikamshirikisha mama. Mama akaniambia nikamwambia na nimemshirikisha baba, akaniambia niende naye madhabahuni.
Ah. Aha.
Basi nikampigia simu mamake na yule binti. Nikamwambia mama, umempatia nini huyu binti? Akaniambia nimempatia dawa ni ya tumbo. Nikamwambia mbona haujanishirikisha kama ana changamoto ya tumbo? Akasema huwa ana changamoto ya tumbo kama akiingia pili. Nikamwambia lakini lazima unishirikishe mimi ambaye nakaa naye.
Aha.
Akasema basi sawa, haina shida. Nikamwambia hivi, lakini binti ameenda kanisani anaombewa. Akasema kama ameombewa hiyo dawa basi muimwage tu, haina haja ya kulamba.
Haina haja ya kulamba.
Ndio baada ya hapo basi namshukuru Mungu amenionyesha kitu ambacho sikutarajia kukiona.
Mtu wa Mungu, shule hizo za kawaida, hebu mchapie Yesu makofi.
Amen.
Wewe ushawahi kuona wapi dawa ya kichwa inalambwa? Yaani dawa ya kichwa unalamba wapi na wapi? Kuna dawa ya kichwa jamani ya kulamba. Mungu amemtenga huyu mama. Yuko wapi huyo binti sasa?
Binti leo amesema anajisikia vibaya hivi na lakini wakati nakaa naye binti yangu huyu alikuwa ni amezofika mwili sana. Alikuwa ni mwepesi, yani ukimbeba ni mwepesi. Baada ya kwenda kwa mama akaniambia naona binti kuna vitu ambavyo anatumiwa. Huyu alivyorudi sasa hivi hata ukimnyanyua ni mzito, lakini mwanzo alikuwa ni mwepesi sana.
Yeah.
Hapo yeye ana miaka 3 lakini ukimzania ni mwepesi sana. Kwa muda mchache baada ya kuona hivi vitu ninaona mabadiliko.
Mungu akubariki sana. Hebu tazama uchawi. Huu ni uchawi ambao binti walikuwa akimwekea huyu binti kwenye uji. Na sio kwamba alikuwa ni dawa ya kichwa. Alikuwa anaweka kwenye chakula pia. Toka alipokuja siku ya kwanza udada, Mungu ndiye alipomponya.
Amen.
Yaani sijui niseme nini, lakini madhabahu ni madhabahu ambayo inajibu maisha ya watu direct.
Amen.
Sogea mahali. Una jambo lingine?
Hapana.
Sogea hapa nikuombee. Piga magoti hapa.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya ulinzi wako juu ya mama huyu. Nami ninamtamkia kabisa tangu leo akatengwe mbali na roho za kichawi na kila nguvu zilizokaa ndani yake. Get out in the name of Jesus. Out! Na kila mamlaka yote ya giza yasiwepo juu ya maisha yako. 1, 2, 3. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki na umebarikiwa zaidi na umelindwa mbali na roho za kichawi. Uchawi tutauchoma na itakuwa baraka. Mungu akubariki sana. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi yako mengi.